Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunalizungumza kila siku. Unajua, nikwambie kitu kimoja dada, mimi sijakataa. Wewe ni dada yangu, sawa?
Ndio.
Tena ni dada yangu mkubwa tu. Lakini tunapokuja kwenye masuala ya kifamilia, mimi ndio kiongozi wa familia. Mtoto wa kiume kila siku huwa ndo anakuwa kiongozi wa nini? Wa masuala yote ya familia. Lakini toka tunapoanza kulizungumza hili jambo ni kama umelichukua, yani unataka liwe la kwako. Eh?
Ukitaka uongoze wewe na mtoto je, tutamweka wapi?
Hilo swala la mtoto ni jambo dogo sana.
Mm. Mm.
Yaani ni jambo dogo sana. Unajua ni kwa nini nafika sehemu nakuwa kidogo najitenga, kwa sababu umezidi kuwa mbishi mno. Lakini swala la mtoto ni jambo dogo sana kwangu, haliwezi kufika sehemu likanishinda.
Ni jambo dogo kwa kuliongea, lakini kwa matendo ni jambo kubwa, kwa sababu kwa kipindi hiki chote ambacho mimi nilikuwa na mtoto nimebaki naye hapa, uliniachia mimi kama mimi, ndio niliendelea kupambana nalo.
Ndiyo, ndiyo,
Wewe ukajiweka mbali kabisa. Na je, kwa sasa ukisema wewe ndo usimamie, na huyo mtoto tutamfikishaje? Kwa sababu huyu mtoto tunatakiwa tumfikishe na yeye awe na maisha kama yetu.
sijakataa. Nasema ndiyo.
Mm.
Sasa nisikilize, unajua kukataa sijakataa.
Ndio.
Unajua ni kwa nini nafika sehemu nafanya hivi?
Mm.
Umekuwa mgumu, umekuwa mbishi, eh? Unaona kama kila kitu unaweza ukakihendo, unaweza kukimbiani kukifanya. Hasasa kwenye swala la huyu mtoto nimeamua kukaa pembeni kwa sababu naona kabisa kwamba siheshimiki kama mwanaume kwenye hii familia, eh? Watu wenyewe tumebaki hao wawili, ni mimi na wewe tu.
Ndio.
Lakini kufika sehemu ya kuniamini kwamba kama kaka, embu kaka ya hendo haya majukumu, huwezi kuniamini. Kila kitu umekikumbatia wewe. Ndio maana kuna baadhi ya vitu vingine nakaa na kuangalia, lakini mimi swala la mtoto halijanishinda. Nina uwezo mzuri kabisa wa kuweza kufika sehemu wa kulisimamia hili jambo.
Lakini kumbuka niliyekuwa nimepewa mamlaka ni mimi. Leo hii njiani wewe uyabebe haya majukumu ya mkubwa, uyabebe wewe mdogo, na huyu mtoto nikashindwa baadaye, nikaja kujuta kwa nini nashindwa kumfikisha mtoto alipo, kwa sababu ya uzembe wa kuvua mamlaka yangu kumkabidhi mdogo.
Nisikilize. Nisikilize. Sijakataa.
Ndio.
Sawa. Ulipewa mamlaka, ulipewa sijui simamia na mambo mengine. Lakini tunarudi kwenye ule ule uhalisia. Katika familia ambaye anaweza kusimamia jambo na likaenda, kama kuna watu wawili, wa kike na wa kiume, nani ambaye anaweza akalisimamia jambo? Mimi ninatakiwa kusimamia hili jambo kwa sababu ndio mwanaume pekee kwenye hii familia. Kwa hiyo mimi sijakataa, na ndio maana toka mwanzo nilikwambia sijabishana kwamba wewe ni dada yangu, ni mkubwa, sawa? Na una kila mandate ya kufanya hili jambo likaenda, lakini tunabaki pale pale. Mimi nitasimama kama baba kwenye hii familia, maana hakuna baba mwingine. Sijui kama unanielewa hapo.
Ina maana walionichagua mimi kuniweka kwamba nisimamie niwe mkubwa walikosea.
Sasa hapa mimi ninaona tunataka tulivute hili jambo liwe refu sana. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Kama hutopenda na utaendelea na ubishi wako mpaka dakika ya mwisho, tutafika sehemu ni bora tuvunje undugu. Usimame na mambo yako na mimi nisimame na mambo.
Tuvunje undugu.
Ndipo tutakapofikia. Nisikufiche, ndiko tutakapofikia.
Uvunje undugu kwa sababu ya hili. Ina maana una hamu sana na hili jambo, hufikirii maisha ya mtoto tuliyeachiwa, tunampeleka wapi?
Ndiyo maana nimesema habari ya mtoto niachie mimi. Mimi ndio nitakayejua litaendaje. Sawa? Mimi nimekuja ili niongee hilo. Na nadhani nimeongea nimemaliza. Mimi naondoka zangu. Utalifikiria, utalifikia wapi mimi sijui. Mimi naenda zangu.
Mdogo wangu, sikiliza.
Tumemaliza.
Nani mimi niko nyumbani hapa ila sio muda mrefu nakuwa ofisini hapo. Kwa hiyo nakuja sasa hivi. Ah, okay sawa. Sasa hivi dakika 0 tu nitakuwa niko hapo. Maana toka sasa hivi hapa. Ah. Babe, wacha niende ofisini kwa sababu nipigie simu.
Baby, babe.
Come on.
Baby, nini tena wakati mimi nimekwambia naondoka?
Jamani. Nina surprise yako.
Nini tena wakati nimepigwa simu hapa nitakuwa ni sasa baby, kila kitu kila siku surprise nini?
Mbona kama unakuwa busy jamani? Niko na surprise yako leo. Baby jamani, hebu kuwa romantic basi.
Okay. Na nakusikiliza. Sasa tufanye hivi, wacha mimi niende kwanza ofisini afu sasa nitakuja.
Kwa nini uende lakini? Niko na surprise yako hapa.
Eh? Surprise gani tena? Eh? Baby.
Tulia nikupe au ufumbe macho.
Masiala basi
Anyway, tulia.
au kitanda. Kuna nini humu? Muda wote tu yani unanizoea.
Angalia huko ulipote.
Sasa baby. Si champagne tukirudi tutakuja kunywa baby.
Yes, tutakunywa chini.
Sasa hii ya nini sasa hivi? Wacha niende mimi ofisini alafu sasa nikirudi tutakuja kufanya nini? Sasa kwa kuna namna nini kingine?
No. Kuna surprise mbili, kuna surprise yako nyingine huko.
Baby, zawadi gani tena wakati misha nani hapo?
Baby, hebu angalia basi.
Yaani muda wote zawadi.
Angalia wawe kazini. Unajua mteja anakusubiri huko.
Hivi unakumbuka mara ya mwisho umeingia chumbani, unakumbuka nini ambacho ulichokiacha?
Nakumbuka. Uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa baby?
Mimi niko sawa ila
Mbona kama uko sawa? Calm down, calm down. Everything is going to be okay. Enda kazini, uwe na siku njema baby. Nakupenda eh? Kuwa makini huko unakoenda. Sawa? Yes.
okay.
Unaweza ukaenda. Tunamwahi mteja?
Yeah, of course.
Yes. Bye baby, nakupenda. Be careful.
Okay.
Okay, bye.
Bosi, bosi, uko mbali sana. Vipi, uko sawa?
Mimi okay bwana. Sema tu si unajua kazi hizi nichoka kidogo.
Hapana, sio kawaida yako.
Hamna kuwa na kufanya kazi. Basi. Sawa.
Kweli?
Kuwa na amani.
Bosi, sijazoea kukuona hivyo. Sidhani kama uko sawa. Yaani kama kuna shida yoyote unaweza ukanishirikisha.
Anyway, sio vizuri kunyamaza sana.
Ndio.
Mimi na jambo kwa kweli linanisumbua. Labda nikuulize swali moja. Kati ya ndugu na mtu baki, wewe unaona yupi ambaye anakuwa afadhali kuishi naye?
Kati ya ndugu na mtu baki. Anyway, wanasema katika kuendeleza maendeleo yako ni vizuri kuishi na mtu baki. Lakini katika ulinzi wa mali zako na matumizi ya mali zako inafaa kushare na ndugu yako.
Yaani mimi kwenye mtu baki hapo ningekusupport. Kwa sababu unajua mimi naishi na mdogo wangu pale, lakini kuna mambo ambayo yananitokea anayoyafanya yule kijana, yaani mpaka amefika sehemu sasa hivi amenichosha. Yaani nimechoka kweli. Ni kweli ni mtoto wa dada yangu na nilimwahidi dada yangu kwamba nitamlea kwa naye, lakini kwa sasa nilipofikia naona inatosha. Yaani nimechoka, natamani atoke pale nyumbani aende tu akaanze maisha yake mengine huko, yaani nisihusike kwa lolote ambalo linamhusu yeye.
Kwa sababu tunapoelekea sasa ni kama naelekea kwenye hali ya kuanza kugombana na watu, nagombana na marafiki, na mwingine. Nahisi kama tunaweza tukawa tuna hivyo, au natembea watu wananichukulia vibaya kwa sababu yake. Amekuwa ni kijana ambaye ni tabia za ajabu sana. Yaani ninavyokuambia namna hii, yani nimechoka. Nimechoka, nataka nifike sehemu tu, yaani kama ingekuwa ni amri yangu hata leo ningepata nimwambia tu toka nenda kapange, usiendelee kukaa pale ndani.
Lakini bosi, si unatambua kwamba yule ni kijana, bado ni mtoto, ana ujana mwingi, ana vitu vingi sana anapitia, na kama unavyoelewa vijana wana hatua nyingi sana za ujana. Nenda naye taratibu, mueleweshe, mkumbushe, mfundishe, chukua muda wa kukaa naye sana. Pengine anaweza akabadilika taratibu, mpe muda.
Hadi wewe unasema. Yaani kama muda nimeshampa vya kutosha. Kama kumvumilia nimemvumilia vya kutosha. Nimekaa naye chini kuongea naye sana. Lakini ni kijana ambaye ni changamoto. Yaani ni changamoto kusema kwamba unaishi naye. Sijajua kwamba tumemkosea kwenye malezi. Sijajua kama tumekosea wapi, lakini imekuwa ni shida. Na mimi mtuni kwa sababu ya ile hali uliyomwahidi dadangu, lakini isingekuwa hivyo, yule kijana nisingekuwa naye pale nyumbani. Nisingekuwa naye nyumbani kabisa.
Lakini yule sawa ni mtoto wa dada yako. Hebu pata picha, angekuwa ni kijana wako kabisa, ungeruhusu hilo jambo la kusema kwamba nimwache tu
Hicho ndicho kinachonifanya mpaka leo bado. Hata tu kuwa mtoto wa dadangu. Hicho ndicho kinachomfanya kwamba mpaka leo bado yupo pale ndani kwangu.
kwako?
Lakini isingekuwa hivyo, ningekuwa nishamtoa muda mrefu. Hadi anafanya vitu vya ajabu. Na nimejaribu kumkanya, nimejaribu kuongea naye sana mpaka nimefikia sehemu sasa naona hapana. Lakini muda mwingine nafikia kwenye maamuzi haya, ila nikikumbuka kwamba kwanza ni mtoto wa dadangu, yule ni kama mtoto wangu. Hata kama nikisema nimtupe mtaani, tayari ina maana kwamba nakwenda kumsukumia kwenye mazingira ambayo ni magumu. Asiyefunzwa na mama yake atakwenda kufunzwa na ulimwengu. Sasa ni bora nikakaa naye na yeye mkono wangu huu huu nitaendelea kusafisha tu. Lakini nimechoka. Yaani ninaposema nimechoka, nimechoka. Maisha yananifanya kuna upande mwingine maisha ni magumu, lakini naye kaongeza ugumu zaidi.
Lakini bosi, usimchoke, jipe muda wa kuongea naye sana, wa kumuelekeza sana, lakini pia mshirikishe Mungu. Hawa ni vijana, hiki ni kipindi anapitia kipindi hicho, lakini atavuka kwenye hicho kipindi na atakuwa kijana tu mzuri hapo baadaye.
Hilo labda nitajitahidi nilifanye.
Usichoke kwenye hilo.
Nitajitahidi nilifanye. Nitatumia ushauri wako. At least labda kwa sababu ni hiyo hali yake ya kijana, lakini kijana huo au kijana umekuja vibaya.
Taratibu,
Hadi changamoto. Yule kijana ni wa moto ninapokuambia. Mimi mwenyewe nimewahi kupitia hizi changamoto za ujana, lakini ile pale ni too much. Nitatumia ushauri wako.
nenda naye taratibu, atabadilika kwa sababu naye ni tunakumbuka kwamba naye ni baba wa baadaye.
Nitajitahidi. Nitajitahidi.
Atabadilika tu, amini usiamini.
Nitajitahidi, lakini sasa hii imekuwa changamoto sana.
Sawa.
Mjomba, shikamoo.
Na
Salama kabisa.
sawa. Karibu.
Asante. Sasa mjomba, mimi nikuwe na kipengele kadogo. Mjomba, mimi na shida laki hizi? 200,000 tu. Hizo 200,000 mjomba, kuna event ambayo imeandaliwa tarehe 25 hapa. Hiyo tarehe 25 mjomba, nikipiga mshindo, si unajua mimi nimechaguliwa kwenye photographer bora. Kwa hiyo nikipiga mshindo tu mjomba 200,000, mimi nakupoza. Wewe nipoze tu la saizi 200,000 mjomba. Nikajishetu bwana bwana. Ndio maana nimeamua nije hapa kwa mjomba wangu yani.
Sawa.
No.
Anyway. Sasa hapa saizi ofisini sina hela.
Rudi nyumbani familia nikurudi.
Mjomba. 200,000 tu mjomba, ndio maana nimekuja moja kwa moja ofisini. Maana shida yangu mimi ukinipa tu 200,000 mjomba nikatoe kwenye hii event ambayo
Ndio maana nimekwambia hapa saizi sina hela. Kanisubiri nyumbani nitakuletea hiyo shilingi 200,000. Usitaki niongee sana, sawa?
mjomba mimi nikipiga tu mshindo. Huu mshindo napiga hela nyingi mjomba. Napiga zaidi ya kama milioni 1 na basi mimi mjomba kwenye 200,000 yako nitakupiga 300,000, nitakuvunja 300,000. Tukubaliane kabisa kwa sababu naona sababu mjomba nitakupanga labda nikipiga hela siwezi kukupa. Mimi nikipiga tu mshindo nitakupoza laki hizi 300,000.
Sambe, mimi nimekuambia hivi, rudi nyumbani, ninapofika nyumbani nitakuletea hiyo hela. Unaelewa?
Mjomba. Mjomba mimi nataka basi nitakupiga 4 basi mjomba.
Nimekwambia rudi nyumbani, baadaye nitakuletea hiyo hela. Sasa hivi sina hela hapa ofisini.
Mjomba. Event ni kubwa mjomba. Unajua kabisa nikipiga mshindo mjomba.
Sina hiyo hela hapa.
Sawa mjomba. Wewe ni poze tu 200,000 tu mjomba, haina shida.
Una kitu cha kuelewa? Nimekwambia rudi nyumbani nitakupa nini? Hiyo hela nitakaporudi baadaye.
Mjomba wewe mwanamke anaangalia angalia sana, angalia yani mkani tule tu macho mjomba.
Na
Mwanamke anaangalia angalia hapa.
wewe unamwangalia huyo?
Hapana.
Wewe umemwonaje?
Niangalia tu kila muda ananitolea tolea tu mimi macho mjomba.
Sambe, ukianza kuleta mambo yako ya nyumbani hapa ofisini kwangu nitakuvuruga. Unanielewa?
Sawa sawa.
Hii ni ofisi, sitaki mambo yako ya kijinga jinga.
Nimekuelewa. Nimekuelewa mjomba.
Wewe umejuaje yule anakuangalia kama wewe hujamwangalia?
Sawa. Ila
Nakwambia ukweli, nitakuvuruga. Nimeshakwambia nenda nyumbani, hiyo hela nitakuletea baadaye. Sawa?
sawa mjomba mimi
Usiniletee vitu vyako vya kijinga jinga. Umeona ujinga ujinga. Na ulikuwa unamwangalia huyu.
Pole. Hapana, yaani kitu ambacho kwa kinanishangaza bosi ni kwamba anaona 200,000 kwamba ni kitu kidogo. Kwamba kinaweza kikatolewa tu kwa rahisi kiasi hicho.
Hii ni ndogo. Yaani huyu kijana ana matukio kuliko vile unavyofikiria wewe. Ninapokuambia sasa hivi nasikia kitu kinanikaa hapa, kimenikaa. Yaani kiukweli huyu kijana alinichosha.
Pole bosi.
Nilipofikia sasa hivi inatosha. Alafu naona muangalia macho ya mapenzi mapenzi sijui.
Hapana bosi.
Ukijichanganya hapa utaelewa mwenyewe nitakachokuambia.
Siwezi kufanya hivyo, unaelewa?
Huyu nazungumza kwa sababu najua nini kinachoendelea.
Ni mtoto mdogo sana kwangu huyu. Siwezi kufika huko bosi.
Ndogo na mambo makubwa huyu.
Kweli nakwambia, amini usiamini.
Wewe jichanganya alafu utakuja kuniambia nitaanza kukwambia.
Yaani kitu kimenishangaza ni hiyo hela aliyoitaja hapo.
Yaani mpaka hivi nimekaa unaniona nina mawazo. Huyu ndio anayemwanzisha.
Pole bosi.
Kim. Umekuja bila taarifa? Serious? Una maana umeweka sumu?
Huu ndio upumbavu unaokufanya wewe usirudiane na Vicky.